Nakupa tu heshima.
Huyu bwana nikamsikia anasema lack of concentration.
Sasa unacheka nini? Mbona wewe mnafiki? Unacheka nini sasa?
Hebu tena.
Lack of concentration ni nini? Uko unasemaje?
Lack of concentration.
Hakuna hizo habari shekhe.
Eh.
Hii jezi yenu inakuskani. Umeiona hiyo?
Nimeiona.
Shika simu. Skani hapa.
Mmewekea kwa sababu mnasema ni wabobezi kwenye kuskani.
Basi wawazi wa kuskani si hatujui ya mambo.
Sijasikia.
Mbona tusemeka? Ni wabobevu kwenye haya mambo kwa Dr. Mohamed.
Mbona iskani?
Skani shekhe, unapiga picha vipi?
Mbona iskani?
Dr. wewe ulikuwa unaskani vipi jezi zenu?
Mbona basi inagoma?
Eh? Yaani wewe ulikuwa unaskani vipi kwenye jezi zenu kwa?
Godi.
Dr. Mohamed Hamisi anashindwa kuskani jezi. Anapiga picha. Hebu naomba mniongezee mwanga hapa. Haya, skani vizuri hapa sasa Dr. Mohamed. Kama unashindwa kuskani niambie.
Hii hapa. Hii hapa, hii hapa.
Imemletea huko?
Imekuja bwana.
Mbona yeye imekuja huko? Dr.
Hapa mbona haijaja hapa?
Mohamed vipi? Skani vizuri.
Haijaja.
Angalia hapa kilichokuletea Dr.
Angalia huku.
Mohamed.
Ah, mbona hapa haijaja?
Dr. Mohamed umeskani.
Huyo labda amekuja nayo profile.
Ngoja tukate tena.
Hapana, sio profile.
Ngoja tukate.
Ngoja tuskani.
Ete mimi ni scan.
Hii hapa. Hapo kwenye scan hapa.
Tuone kama na
Nenda kwenye scan.
Ehe.
Bonyeza hapo.
hapa.
Inakuja hapo nenda.
Hiyo hapo. Mama yangu.
Hii anachemedaka hiyo.
Haya. Wewe si bingwa kuskani?
Waonyeshe pale.
Sasa huu upuuzi gani bwana?
Eh?
Sasa huu upuuzi gani?
Wewe si bingwa kuskani?
Ah, ante tumefungwa mara sita.
Mshazoea.
Tufanyaje? Kwa sababu ndo tumeshakuwa hivyo, kwa sababu kila tukienda tunapigwa, tumepiga mara ya kwanza, tumepigwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano na ya sita.
Ile back to back 10 unaiona ikitokea.
Utasemaje? Inaweza katokea kwa staili hii, inaweza katokea kwa sababu kila tukijaribu kufanya tumfunge Yanga inashindikana. Tunafanyaje?
Shida ilikuwa nini? Jana wanasema mlifungwa na Yanga kidogo ambayo ilikuwa na kiwango dhaifu. Ukiangalia kitakwimu manake Simba alikuwa bora, ametengeneza chance nyingi sana, lakini mkashindwa kuzitumia. Wametengeneza chance tatu nadhani, moja ikawa bao.
Kuna idara ya mbele, ule utulivu na umakini wa kuamua wapi upeleke mpira, hicho ndicho ambacho tumekosa na ndicho ambacho jana tulizidiwa na Yanga Afrika. Fikiria shuti 15, katika hizo 15 shuti 6 zimeenda on target. Maana yake hizi on target ungeweza kuzibadilisha kuwa magoli, maana yake jana tungetoka na magoli 6. Lakini wenzetu wamepata shot on target 4, mmoja wameitumia kuiconvert kwenda kwenye goli na ndio kawa ushindi wao. Maana yake walikuwa na wachezaji wa kuamua mechi.
Manake hapo ndo ile kauli ya Fadlu kwamba X factor kwenu kweli wanakosekana.
Hapo ndipo unapoishi kuna yale maneno ya Mwalimu Fadlu kwamba kuna mtu anaitwa X factor ambayo ni kuamua mchezo. Umeelewa? Mchezaji ameweza kaamua mchezo. Kwa mfano ukiangalia type of play ya jana, namna ambavyo Simba tumecheza, kulikuwa hakuna mpango mkakati mzuri kuanzia kwenye build up phase ambao unakupa open space kwamba hapa tunakwenda kuscore goli. Ilikuwa inatokea tu tuko kwenye box, inatokea tunapiga papatu papatu, golikipa anadaka. Magoli aliyokosa Shomari Kapombe, nafasi mbili za wazi, lakini ukimwangalia Kibu Denis amekosa nafasi mbili. Lakini pia ukimwangalia Mukwala ni dhahiri kwamba bado tuna wakati mgumu kwenye idara ya ushambuliaji. Ili tuweze kumfunga Yanga lazima uache kazi, ufanye kazi. Na hiyo kazi inatakiwa ifanywe na wachezaji wakomavu.
Tetesi inasema bwana Fadlu muda wowote watu wanaweza wakala kichwa wakamnyoa.
Isaya. Nimesikia interview hapa wakati na niko pembeni pale nasikia interview.
Simama kwa hapa maanake hapo umeweka kichogo.
Nisimame wapi hapa?
Simama hapa.
Pacome kasko. Na hiyo tukio ambalo unalisema wewe la beki wenu Rushaina kufanywa ile zone marking kama ni marking ndogo.
Offside.
Wewe unasema ile ni foul.
Ni foul.
Typically nakupa. Kwa mfano striker wetu ndo akafanywa foul ya aina ile kwenye eneo kama lile. Refa anaweza akaweka penalty na ukaridhia, ni sisi tufunikiwe penalty, labda Mzize kafanywa foul ile alofanywa Rushaina iweke tuta.
Ingewekwa.
Unaridhia ile inaweza ikawa penalty?
Nalivyo.
Hauwezi. Na mtalia hapa dunia mpaka inaisha. Shekhe, mimi cha msingi ambacho naweza nikakubaliana na wewe, lile ni goli.
Sikia nikwambie kitu Godi. Nisikilize. Lile goli tumefungwa jana ni offside. Umeelewa?
Goli la offside ni lile ambalo limekataliwa.
Ila kwa sababu marefari nao pia ni binadamu, tunakubali tumefungwa.
Ba Dede.
Lakini mwalimu, kwenye lile lile goli, kwenye lile ngoja goli, kwenye lile lile goli inawezekana ikawa sawa, ni makosa ya kibinadamu.
Yanga na Mamelodi umeiona?
Kama tumeangalia mara 9, mara 10 na bado tunabishana, manake Arajiga anakuwa yuko sawa tu kwa alichokiamua.
Ndio maana nasemaje, mimi silaumu sana kusema marefari. Umeelewa? Silaumu sana. Bado nailaumu idara ya ushambuliaji yetu. Tuseme bwana Yanga amepata lile goli moja. Wote if zile nafasi 6 tungeweza kuzitumia vizuri. Maana yake tulikuwa na magoli 6 dhidi ya 1. Kwa hiyo hata kama lile goli lisingekuwepo au likakuwepo, halibadilishi chochote kwa sababu bado sisi idara yetu ya ushambuliaji imeshindwa kupata magoli.
Sahihi.
Kwa hiyo cha kufanya Ni Mwalimu Fadlu kwenda kwenye training ground kuwaelekeza wachezaji wake namna ya kufunga magoli, kwa sababu kama unapata umefunga una mipira 15, total shots 15, shot on target 6, unaona, shot on target 6 ambazo zimelenga goli, still no goal. Maana yake kuna shida kwenye idara ya ushambuliaji,
Au kumkosa Bajaber na Jonathan Sowah imepelekea kupoteza ule
Kwenye nafasi sita sasa.
ni mojawapo. Kwa sababu sikia sasa,
Umevaa shot on target sita wa Bajaber naye alikuwepo kwenye hizo sita.
alipoingia Selemani Mwalimu, unaona walau kuna uhai kidogo aliuonesha dakika chache ambazo amecheza dakika chache ambazo zina umuhimu kuliko dakika nyingi ambazo amecheza watu wengine kwenye eneo lile ambalo amecheza. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Ni kurekebisha pale kwenye eneo la ushambuliaji, umakini. Yanga Pacome amepata chance moja tu jana ya wazi ambayo ndo amescore goli. Angepata tatu maana yake ni hat-trick. Unaelewa? Maana yake sisi hatujifunzi kutumia nafasi tunazozipata. Kuna sehemu unakumbuka mechi ya Simba na Al Masry.
ya shughuli ishamaliza.
Okay.
Mpaka muandae haya mambo ya kuskani.
Nyi mabingwa wa kuskani. Ulichokiskani ulichokiona hicho cha mara sita mfululizo, hebu naomba. Hii mara sita hii. Na bado katika hii mara sita mara nne Fadlu Davids.
Hapo ngoja kwanza tu nani hapo juu hapo maneno hayo umeandikaje?
Hawa sasa wamekuwa mlenda. Mara sita, mara nne Fadlu. Katika hizi sita, nne Fadlu.
Ni kweli ni kweli mmekuwa mlenda.
Na katika mara sita kuna tano. Yaani sisi mara tano tu mwenyekiti akukaa pale.
Hii inaonyesha mechi ya kwanza ilikuwa ni 5-1 Novemba 11, inakuja 2-1 ambao watufungwa bao 2.
5-1 alikuwa nani hiyo goli?
5-1 alikuwa Robertinho.
5-1 alikuwa Robertinho.
Robertinho.
Brazilian.
Alafu ikaja 2-1, ikaja 1-0, ikaja 0 tukafunga bao 1, ikaja 2-0 mechi ya kufunga ligi, alafu jana tumefungwa bao 1.
Na mechi zote za Fadlu hamjafunga hata goli moja.
Ukijumlisha hapa
Yaani kwamba mnakofungwa nyinyi hamjashinda hata goli moja.
Fadlu hana goli hapa.
Yaani labda mnapigwa 2
Alafu
Ni kweli.
kavu, 1 bila.
na Robertinho alifungwa mechi moja bao 5 akafukuzwa. Huyu Fadlu mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi 4 ana bao 5 kashakamilisha. Fadlu Davids kakamilisha goli 5 kwenye mechi zake 4, jumlisha tu hapo.
Kuna mechi 5. 1 2 3 4 5.
Anzia mechi 4 za chini hizi.
Mechi 1 2 3 4.
Ya mwisho sikapigwa 2 bila.
Jumlisha 2 bila na 1 bila 3. 1 bila na 1 bila 5. Kwa Fadlu kafungwa goli 5, hajapata goli hata moja. Kapoteza mechi 4 Fadlu Davids.
Na kuna tetesi kwamba
Na ni kocha ambaye bado yupo tu anafundisha Simba.
Kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo unataka kusemaje?
Asio mimi, aendeleeni naye. Mimi si mnaona la ni mfululizo. Yes.
tupe mechi ya kwanza ya ligi itakuwa ngapi ngapi?
Mechi ya kwanza itakuwaje?
Mechi ya kwanza ligi wanakula goli 3 mwezi wa 12 na mna goli zetu 3 ambazo mmebaki nazo
Mwezi wa 12.
Hiyo kuelekea Krismasi.
kuelekea Krismasi.
Alafu mechi ya mwezi wa 4.
Huyo Fadlu anakula tena na hiyo. Hiyo ya mwezi wa 4 goli moja tena bila.
Mechi ya mwezi wa 4.
Goli 3 ni hizi zinazokuja.
Kwa hiyo mmepanga hivyo.